Tulichokifanya wana wa Mungu, nikamwambia majini, kwa hiyo mmeshindwa, mnastahili adhabu. Nikawashtaki kwenye kitabu fulani, kwenye sura fulani hivi, takwambia kesho hapa ndani. Nikalia machozi kwenye karatasi nyeupe, unatoa mashtaka ya kichawi. Usiku kwenye usiku fulani unaitwa jina, nitakwambia hapo ndani kesho. Sasa basi, ndipo tukaenda wachawi 8, akiwemo na mama yangu mdogo kwenye kipando mbuzi. Nilikwambia kwamba kipando sio ungo tu. Ungo huo ni kama vile mnapanda daladala, walevi, watu wote mko momo, changanyikeni. Lakini wanapanda mbuzi, wakitoka hapo fisi. Fisi nilikwambia sio fisi wa porini, ni fisi aliyetokana na mwanamke ambaye hajaokoka, amemuua kwa njia za msukule, anazaliwa na fisi, anazaliwa fisi mtu, fisi binadamu. Yule fisi mafuta yake yanaitwa kampuma, ndio huyo huyo. Ndio maana niliuliza juzi, nani mchawi hapa atueleze habari za kampuma? Tukasema hakuna, lakini hapa mimi nawaona wapo. Chapa za kichawi mimi nazijua, ziko ndani ya macho. Kuna nyingine inakuwa alama kwenye joka, kwenye paji la uso, lakini nyingine inakuwa ndani ya macho. Wewe utaona macho yake ni ya kawaida, lakini nafika mahali yana design fulani mimi nayafahamu. Na ukimuita mtu wa design hiyo huwa hakatai. Eneo kama hili hawakosi. Najua jana wamekaa kwenye kikao, mkuu, tunatukanwa pale, panaitwaje huu mtaa? National. Tunatukanwa mkuu National, tufanyeje? Yakategwa majini makata checherumba elijabri subiani taufikia zurani latifal mauni fauka sinakafu jasmini zakia falkram subiani subisubi jabali maruhani, yamewekwa majini ya kila aina. Bwana akachungulia mbinguni akamwambia Mikaeli, ninaona kina Makata, kina Checherumba, wakina Maulana, kina Subiani, kina Jubrini, kina Tagarunusi, Taufiki, Afiriti Zabaniati, wale pale wanataka kumwangamiza mwanangu, anakwenda kwenye mkutano, nenda kawafyeke. Kuna majini yamechinjwa huko barabarani, wewe haujui. Umefika hapa salama, unakaa tu unaimba wema wa Mungu umetuzunguka zunguka, na umekuzunguka kweli kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi wewe kabisa. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Sasa basi, nikatoka hapo tukaenda wachawi 8 na mama yangu mdogo kwenye kipando mbuzi, 5 dakika 50, 5 dakika 59, wanatumia mkia wa farasi, udongo fulani hivi na maji ya maiti. Nilieleza maji ya maiti, maji sio ya kuoshea maiti. Kuna watu fulani maiti ikisha kufa huwa wanaipiga, wakishaipiga wanaikamua, wakishaikamua wanainywesha maji. Sasa yale maji kuna mahala fulani yanatokea, yale maji waganga na wachawi wanakinga pale kichupa shilingi 10,000. Kipindi kile naagua kabla sijaingia uchawini, niliwaeleza watu hapa. Kuna dada alikuja akaniambia, naomba nisaidie, nimeiba mume wa mtu, nataka mke wake aonekane takataka, nipendwe mimi. Nikamwambia cha kufanya nitakupa maji ya maiti, ni maji yaliyotokea Tabora mjini yale. Wewe ni mtu mzima, umeshajua Tabora mjini ni wapi. Sasa basi nikamwambia nitakupa haya maji. Kwenye kitabu fulani hivi kwenye sura ya 36 unaandika kama maiti huyu alivyosaulika kaburini, huyu baba akamsahau mke wake, ampende mteja wangu Amina ama Rosi. Unamwambia hakikisha yule baba anakunywa ile kombe ndani ya siku 7, maji yaliyotoka Mbeya mjini. Lakini maji yale yale nilisema ndo wachawi wanachukua na mkia wa farasi na udongo fulani hivi. 5 dakika 59 ndege zinakwenda, wanaandaa madhabahu, wanaanza kutoa mashtaka ya kichawi. Mimi namshtaki yule baba afukuzwe kazi, namshtaki yule kaka afukuzwe kazi. Sasa wakati tumekwenda kwenye kipando mbuzi, na wachawi hawaingiliagi mlangoni hata siku moja, huwa wanaingia kwenye kona. Tulipofika tukachukua ule mkia farasi tukamwaga maji, na ndio maana fika mahali yale maji ni maji ya maiti. Mtu kama hajaokoka anakwambia jamani, kwenye bati imepita mvua si mvua, kishindo si kishindo, mchanga si mchanga, nimesikia shua. Tayari wamefika, wamemwaga na ule mkia wa nyumbu ama mkia wa farasi. Kuna mtu anamtaka humo ndani. Mimi nataka nikwambie kama hujaokoka wewe ni kigoda cha mchawi kabisa, na usipite mdada unalingalinga hivi mbele ya nani hii ya mchawi, unatembea kumsalimia, unamnyali, unapita, nakwambia hivi umekwisha. Mchawi anakujua kuanzia utoso wa kichwa chako mpaka nyayo za miguu yako. Na kuna mmoja yuko hapa ananiangalia vibaya kweli, yuko haijalishi wala haijalishi, haijalishi, lazima tuseme. Niliwaambia kwamba hakuna mwanadamu mwenye kujifanya Mungu kwenye maisha ya mwenzake. Msemaji wa mwisho kwenye maisha ya wanadamu wote ni Mungu wa Israeli pekee. Akisema ndiyo, wala hakuna wa hapana, katika jina la Yesu Kristo. Sasa basi, maji yale yale tulieleza, nitakueleza vitu vingine hapo, ndio wachawi wanachukua wanakwenda. Sasa tulipokwenda Tukamwaga matofali yakagoma kujiachia. Tukawaambia wenzetu watusaidie vitu fulani kule. Tulipofanya matofali yakajiachia, tukaingia ndani. Tukajua kwamba tumeshinda kwa sababu ya dua zetu. Lakini nataka nikwambie kilichofanyika humo ndani ajua Bwana Yesu pekee. Bwana asifiwe sana. Ni moto kutoka chini, kilichoendelea hapo hatukujua. Kilichokuja kunikuta mimi, nakumbuka nilikuja kuamka saa 2 usiku, saa 2 asubuhi, lakini usiku saa 8:20 nilipigwa na mwanga kama radi wakati tunakimbia kwenye kipando mbuzi na mama yangu mdogo. Ule mwanga ulivyonitandika, sauti kaniita mara tatu, Josephine, Josephine, mimi ni Yesu Mungu wako wa kweli. Enenda ukanitumikie, nitakufanya kuwa chombo changu, nitaiponya familia yenu. Nikamweleza mama mdogo, akasema hakuna lolote, umeshakuwa msaliti, nitakushtaki kwa mwenyekiti na uchawi. Akasema basi sawa, maana ningekushtaki kwa mwenyekiti utafunwa nyama, umeshakuwa msaliti na siri zetu unazijua. Wana wa Mungu, 5:59 siku ya Jumamosi, wakati ndio vipenga vinalia ili kwamba tutoke, wanachokifanya kama mtu analala na mtu anampiga upepo fulani unaitwa mvuaza. Unaitwa mvuaza, kisha mpulizia hivi, yule mtu analala hata hastuki. Yaani anakwenda na mtu ambaye anapuliziwa ni mtu ambaye hajaokoka. Kwa yule anakwenda kwenye shughuli zake, anamaliza mpaka akirudi anajirudisha ule mwili wa kawaida, analala pale. Huyu anapigwa kukoroma kusikokuwa kwa kawaida ili asishtuke kwamba mbona hapa mtu hayupo. Sasa basi tukatoka hapo, nikamweleza mama mdogo, akasema umeshakuwa msaliti. Nikamwambia hapana, mimi sitaacha uchawi. Lakini siku ya Jumamosi 5:59 kipenga kinalia ili tujipake dawa twende kwenye kuanga. Inapofika 5:59 wanaandaa madhabahu. Inawezekana chini ya mwezi, chini ya bahari, chini ya mwezi, chini ya jua, chini ya nyota, makaburini wanaanza kutoa sasa. Wakishafanya hivyo wanaweka madhabahu, wanaanza kutoa mashtaka. Na madhabahu kunakuwa na Mungu, kuhani, washirika, kafara, na hiyo nguvu ya madhabahu. Kafara ni kafara ya damu, damu za watu ama za mbuzi, lakini zaidi ni za watu ndio zinamwagwa hapo, kwa sababu hiyo ndio kafara ya mwisho kule uchawini. Nilieleza hapa shetani yupo, anazo tawala tano. Ana wafalme, sadaka yao ndio mtu, ndio Freemason wote wako pale. Lakini kuna wakuu wa anga, ni mnyama ngamia, ndio mnyama wa mwisho wa kafara kule uchawini. Kuna ng'ombe mzima wanasimama hapa wenye mamlaka, wakuu wa giza, roho za mizimu na wachawi, mbuzi na kondoo, majogoo na njiwa kwa waganga wa kienyeji. Nikasema na kuhurumia wewe ambaye una hasara, ambaye hujaokoka, unakwenda kwa mganga. Na nilieleza jini anayeongoza waganga wote Tanzania anaitwa Kisisina. Jini anayeongoza waganga wote duniani anaitwa Yatwariku. Yako majini mengine mganga hataki kuyataja kwenye uganga wake. Akiyataja yeye, bata wake, mbwa wake, kuku wake wanakufilia mbali. Lakini majini yote kwa Yesu, yapende asipende, lazima wapige saluti, waachie maisha yako. Na ndio maana nafika mahali mwingine anaweza akamtambia mwenzake, nitakusomea albadili. Ni kweli hakuna mganga anaweza kutibu albadili, huyo anaitwa jini badili. Lakini badili kwa Yesu, wapende asipende, lazima aachie maisha yako. Na tukasema sasa waganga wote wako hapa kwenye majeshi ya pepo wabaya. Sasa mizimu iko hapa, wanaitwa wakuu wa giza. Aliyeiba nyota yako ya utajiri, nyota ya ndoa, nyota ya kibali, inafika mahali katoa uchawi wa mizimu. Hawa ni wakuu wa giza. Mganga ni mdogo, mizimu ni mikubwa. Mizimu inasimamia mambo 7, tabia 29 kwenye kila kabila. Tulisema cha kwanza ni uwasili katika ndoa, uzao na mafanikio. Familia nyingine kwao watu hawaowi wakaolewa, wamepigwa roho za kucheleweshwa. Familia nyingine kwao watu hawafanikiwi. Yaani inafika mahali wamepigwa mzimu joka wenye kula uzao. Si kuzaa watoto wa tumbo, hata kuzaa mafanikio, kuzaa ndoa, kuzaa ajira, kwenu hamna. Watu wamepigwa roho za kucheleweshwa na viapo vya kichawi. Na mchawi ameapa, acha wasome tuone kama watapata kazi, acha waolewe tuone kama watazaa, acha wazae tuone kama wataolewa. Yaani inafika mahali kunakuwa na viapo vya kishetani. Ndio maana nikasema piga tathmini kule kwenu. Kaka wa kwanza engineer, dada wa pili profesa, wa tatu meneja, wa nne afisa ugavi. Angalia ni nani aliyefanikiwa. Hakuna hata mtu mmoja, wote wamepigwa roho za kuto kufanikiwa. Watu hawa wanapigwa chapa za kichawi. Mtu anatembea na muhuri wa kukataliwa, chapa ya nuksi, chapa chapatochi. Watu hawakupendi bila sababu. Inafika mtu anapigwa chapa chapakiza, anapigwa chapa wanga, huonekani, chapakiza huonekani, unajiona upo lakini haupo. Inafika mahali mwingine mikono yake inapigwa chapa, kila unachokifanya hakifanikiwi. Unafanya kazi kama tembo, mapato madogo kama mende. Kazi ni kubwa na nyingi unazojitaabisha nazo, lakini hazina mafanikio. Pesa inaingia, magonjwa yanaingia, pesa yanaingia, mateso yanaingia. Sasa basi Baada ya hapo nikatoka hapo, ni wakati tumelala, wakati vipenga vinalia, nikaona msalaba uko kwenye kona unamwaga damu. Nilichofanya wana wa Mungu, nikaona ni ndoto, lakini haikuwa ndoto. Nikaamka asubuhi, nilikosa amani mno. Nikaamka asubuhi, nikavaa nguo zangu kuelekea kanisani. Nikasema kama makanisa yote ya kidini nimefanya uchawi na mama yangu mdogo, sikusubutu kanisa la kilokole. Nikaenda pale Kimara kwa Pastor Masawe, roho zangu za kichawi nikatundika nje, nikaingia mimi kama mimi kanisani. Wakaanza kumwabudu Mungu. Ilikuwa muda wa saa 4, nikakaa kwenye kona mwishoni. Waliimba hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe. Na kuja kushtuka, nimejikuta niko chini. Waliomba kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Saa kama hizi mimi ndio nanyanyuka pale, nimefungwa kamba, wigi lipo kule, yani sijitambui. Kilichokuja kutokea, wana wa Mungu, mchungaji anakuja kuniuliza, wewe umekuja hapa kumbe ni mchawi. Yuko wapi mama yako mdogo? Yuko wapi? Yuko wapi? Kumbe amekuja kuroga kanisa. Nikaambia baba, naomba usinihukumu kwa chochote kabisa. Ndugu zangu 11 wameshafariki. Kwetu kuna mikoba ya kichawi, na kilichonileta hapa sijui ni kitu gani. Maliza sala zako, naomba nikamwite jini Shakizi, nikajirusha gorofani ama nijitupe baharini. Maliza. Akasema hapana, wewe ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Nitakachokifanya, ngoja nizungumze. Unaishi na nani? Nikamwambia na mama mzazi. Akampigia simu mama, nikaongea naye, akaongea na mama yangu. Nikakaa miezi 3 kwa mchungaji. Kuna kipindi kuna Wayahudi fulani walitoka Israeli wakaja kule Morogoro. Lengo la kuja Morogoro, kuja pale chuoni kuja kufundisha. Mchungaji akaniombea nafasi, nikaingia pale chuoni. Baada ya kuhitimu hapo, kuna kapteni mmoja wa jeshi yuko pale Sinza kwa Mwanjala. Huyu baba huwa anachukua, sasa hivi ni marehemu, alikuwa anachukua likizo na amenunua mabasi, anakusanya wainjilisti kupeleka mkoani Geita na Chato kwenda kuhubiri. Alipopata habari zangu akanichukua na mimi kituo changu kilipangwa pale Chato sokoni. Sasa basi, baada ya hapo tukamaliza kuhubiri, tukaenda, akasema twendeni kwa babu yetu Moses Kulola. Tukaenda kule wainjilisti 40 bila taarifa, tukapeleka pesa, tukapeleka na beberu na mchele kilo 50. Tulipofika bibi yule akatupokea, akasema kwamba mna appointment naye. Tukamwambia hapana, sisi tumekuja kwa sababu tunahubiri huko, tunataka tumpe matunda ya kazi na pia tumeleta sadaka zetu. Akasema yuko gorofani anaomba maombi ya siku 40, anataka kwenda Kalvari kuhiji. Sasa sijajua kama atashuka kuja kuwaombea. Akigoma basi acheni sadaka zenu mwende. Anakwenda kuambiwa yule babu, anasema haya ni majibu ya maombi yangu. Nilikuwa namwambia Mungu nakufa, wako wapi vijana watakaopeleka injili? Leo wanakuja kuleta majibu haya. Nashuka. Mzee aliposhuka akatubariki, akasema simameni niwaombee. Akawaombea wengine akawaruka. Alipofika kwangu akasema, Mungu, huyu ni mwimbaji, lakini pia Bwana ni mhubiri. Bwana Yesu, naachilia mafuta na nguvu za Mungu, kila aendako watu waokolewe, wafunguliwe, waponywe na magonjwa yao. Hivi ninavyokueleza, nina miaka karibia 18 ninamtukuza huyu Bwana Yesu. Lakini sikuanza hivi hivi. Ikifika mahali kesho ikimpendeza Bwana, basi nitakumalizia mahali palipobakia. Ukisoma, naomba tusome andiko la Mungu hapa, halafu tuingie kwenye maombi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:8, maandiko yanasema hivi: atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Nilisema hapa nikasema kwamba mimi nimetoka uchawini, wana wa Mungu. Uchawi unazidiana. Kila shida ulio nayo wewe ina mwakilishi wake. Mungu anasema sipendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Kwa nini leo unateseka na ndoa? Kwa nini leo unateseka na magonjwa? Tayari Mungu ameamuru mema, lakini kwa sababu hujaokoka yale mema hayatimii. Ahadi za Mungu hazipo kwa sababu bado hujaokoka. Shetani amepata mamlaka ya kutesa ndoa yako, ya kutesa biashara yako, ya kutesa kazi yako. Inafika mahali unafanya kazi kama tembo, wewe hufanikiwi. Na tulisema mwingine chanzo cha matatizo yako inawezekana ni nyota haipo. Kwa sababu tulisema mwanadamu ana nyota tano: kibali, ana ndoa, ana utajiri, afya njema na ulinzi na kumiliki. Kwenye nyota ya kibali unapigwa roho za kukataliwa, nyota ya ndoa kutokuoa, kutokuolewa, utajiri unalima maskini na kazi nyingi, afya njema na ulinzi, mtu anapigwa magonjwa ya kichawi ya kutengenezwa, kumiliki, mtu anapigwa chuma ulete mali na kukataa, pesa inaingia, magonjwa yanaingia. Nataka nikueleze kitu kimoja. Maandiko yanasema kwamba kwa kusudi hili Yesu amedhihirishwa ili avunje kazi za Ibilisi. Wachawi wataroga miaka 5000, jina la Yesu likitajwa siku moja linavunja kila kitu. Mtaji wako ni kuokoka, kumpa Yesu maisha yako. Uganga unazidiana, makafara yanazidiana, Yesu wetu hazidiwi na chochote. Unapompata Yesu umepata vyote. Naomba simama juu sasa nikuombee. Sogea hapa nikuombee. Kwenu kuna vifo. Ukiangalia kaka wa kwanza injinia hana lolote, dada wa pili meneja hana chochote. Naomba na wewe sogea hapa. Kwenu watu hawaoi wakaolewa wala hamfanikiwi, kuna roho za kucheleweshwa kule. Na wewe sogea hapa, na hujaokoka njoo hapa tukuombe. Basi niombe mkutano wote tunyoshe mikono yetu juu sasa nikubariki. Bwana Yesu, naachilia damu yako ya thamani. Mkutano huu wala si mali yangu Bwana, wanadamu hawa wala si mali yangu. Kazi hii tunayoifanya hapa ni yako wewe Mungu wa Israeli. Naomba Bwana Yesu wabariki watu hawa, wamekuwa ni watii, wameacha nyumba zao, wameacha shughuli zao, wamekuja mahali hapa. Damu ya Yesu Kristo iwafunike, waende salama wanakokwenda. Na kataa roho za kulipiza kisasi zisiwapate hawa katika jina la Yesu. Damu ya Yesu iwatetee. Asante Yesu kwa kuwa wataondoka salama na malaika wenye panga za moto atawatangulia. Wewe uliyepita hapa mbele na wewe nyosha mikono juu zaidi, hebu sema Bwana Yesu. Bado mashetani hayajasikia, tamka kwa nguvu. Huyu bibi msimsumbue, mwache tu akae, mwache tu. Sema Bwana Yesu. Toa sauti tena, wachawi wasikie waliokutesa. Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe Bwana. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Namkataa shetani na kazi zake zote, na kupokea Bwana Yesu uwe Bwana na Mwokozi, mlinzi wa maisha yangu. Leo hii najitenga na kila maagano ya uchawi na mizimu, roho za kucheleweshwa kwenye familia yangu. Bwana Yesu, nakata kitovu changu na ukoo wangu, najiungamanisha na familia ya mbinguni ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, naomba unipokee na kunikubali na kunikubali na kunikubali. Nakataa leo majina ya kurithi, laana za familia. Hebu kataa mwenyewe majina ya kurithi. Uliyepita hapa mbele, kataa mwenyewe. Wewe dada, njoo hapa sasa. Shemasi, naomba nisaidie, niletee huyu dada. Njoo hapa. Uliyepita hapa mbele, endelea kuomba. Endelea kuomba, namaliza kuomba na huyu, na wewe tutakuombea. Hata ulioko kule na wewe unaweza pia ukajiombea. Naomba mliookoka, nyosha mkono wako tumuombee baba, tumuombee sasa. Baba, tunamuita Elizabeth kokote alipo. Shetani sikia, amekataa uchawi huu, amekataa uganga huu katika jina la Yesu. Mkataba uliofanyika kupitia kitovu chake leo uvunjike kwa moto, uvunjike. Mashetani teketea kwa moto, teketea, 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 teketea. Lete nichome moto, inaweza asitoke kwa sababu hatujachoma moto. Kwa jina la Yesu. Baba, mafuta ya taa haya na moto huu ukawe ni moto wa Roho Mtakatifu. Na choma uchawi huu Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, Moto huu ukawe ni moto wa Roho Mtakatifu, uteketeze uchawi huu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo tunachoma uchawi huu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Tunachoma uchawi huu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa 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 damu ya Yesu. Nateketeza uchawi huu. Mwache tu aende chini asikusumbue. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu teketea. Baba, nachoma moto huu, ni moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu uteketeze kila uchawi huu. Moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Baba, tunateketeza uchawi huu kwa damu ya mwanakondoo. Teketea, teketea, teketea kwa jina la Yesu, teketea, teketeza kwa jina la Yesu. Kila kitu chako kiteketee, kila kitu chako kiteketee, kitu chako kiteketee, kitu chako kiteketee, kila chapa zifutike. Elizabeth njoo, tunakuita kokote ulikofungiwa, tunakuita kwa damu ya Yesu, tunakuita. Eliza njoo, tunakuita kwa damu ya Yesu, tunakuita kwa damu ya Yesu. Mpelekeni kanisani, achia njia hapa, wampeleke kanisani. Achieni njia, naomba mbebeni, mpelekeni kanisani, mpelekeni kanisani. Nawaomba wale waliookoka sasa hapa, njooni hapa wote mliokoka nyinyi, watoto wetu wachanga, sogeni hapa. Kama wewe ni mwenyeji, naomba rudi nyuma, niachie hawa watoto wetu. Ehe, nataka niombe na hawa kanisani. Nakuja, damu ya Yesu kutetee, navunja kila madhabahu za giza kwa jina la Yesu. Sogea hapa nikuombee.
Katika jina la Yesu.
Achia mtoto huyu, nyosha mikono yako juu. Yesu, funika macho yako.
Katika jina.
Nakataa chini mahaba, nyota ya dada huyu iliyoibiwa. Haya, wewe upesi, mwachie huyu dada. Umemtesa vya kutosha, umemwibia na nyota. Leo hii nyota dada huyu irudishe. Mahaba, sio mke wako huyu. Unakataa nini? Nakupiga kwa radi mahaba, nakupiga kwa moto. Yule mwanamke mchawi aliyemfunga huyu, nampiga kwa radi, piga kwa radi. Toka mahaba, mahaba, toka, toka upesi, toka upesi. Kila uchawi aliyolishwa, aliyolishwa, aliyolishwa leo utoke kwa moto, kwa moto, kwa moto. Haya, haya, toka mahaba, toka nje, toka nje. Ana mahaba huyu dada, na kupiga chini mahaba, na kunyonga, na kunyonga mahaba.
Katika jina la
Mshikilieni wenyeji, shikilia, piga na kunyonga mahaba, nyonga mahaba, nyonga chini mahaba, na kunyonga mahaba, na kunyonga mahaba, na kunyonga mahaba, na kunyonga chini mahaba, na kunyonga chini mahaba, na kunyonga chini mahaba. Pigwa kwa damu ya Yesu. Mpelekeni kanisani, peleka na kilemba chake huko.
Katika jina la Yesu.
Sogeeni hapa.
Katika jina la Yesu.
Baba, damu ya Yesu Kristo imlinde mama huyu, na kataa mateso, nguvu za giza kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, napiga kila mashetani, piga kila majini, mizimu ya ukoo ikapate kushindwa. Damu ya Yesu kutetee, napiga chini mahaba kwa damu ya Yesu. Kila kifungo kikuachukisha ombewa, nenda kanisani. Damu ya Yesu kutetee kila kifungo. Chukueni mtoto wake huyu, chukua mtoto wake. Nashambulia leo uchawi wa majoka, uchawi wa majini, majini toka nje, uchawi wa mizimu toka nje, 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 kwenda kuzimu, kwenda kuzimu. Achie huyo kwa jina la Yesu. Mpelekeni kanisani wana wa Bwana. Baba, damu ya Yesu ishuke, damu ya Yesu ishuke. Napiga kila uchawi kwa jina la Yesu. Kila madhabahu ya giza mwachie dada huyo, moto utembee kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu kutetee, ufunguliwe kwenye kila kitu. Kuna dada mmoja sijamuona hapa, yule mwenye sogea hapa Mariamu, sogea hapa dada, bado nikuombe, sogea hapa, sogea. Damu ya Yesu imfunike dada huyo, na laani kila uchawi kwa jina la Yesu. Sogea hapa dada, sogea hapa. Damu ya Yesu kutetee, ufunguliwe kwa jina. Tunaenda kanisani nakuja. Sogeni hapa wana wa Mungu. Damu ya Yesu imtetee kijana huyo kwa jina la Yesu Kristo. Sogea hapa nikuombe. Damu ya Yesu. Funika macho yako. Baba, kila roho za kukawilishwa nazipiga kwa moto. Piga kwa moto katika jina la Yesu.
Nenda nakuja kanisani. Sogea hapa dada. Nyosha mikono yako juu. Hebu funika macho yako. Sema, Bwana Yesu, mimi Mariamu namkataa yule mchawi mwanamke aliyenitumia jini mahaba ili mimi niachike.
Bwana Yesu, mimi Mariamu namkataa yule mchawi mwanamke aliyenitumia jini mahaba mimi niache, tangazia damu ya Yesu, siache wala.
Namtangazia leo kwa damu ya Yesu, mimi siachwi. Makafara aliyoyafanya yamrudie mwenyewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vyakula vya kichawi ulivyolishwa leo vitapikwe. Napiga kwa damu ya Yesu, we mahaba, chini mahaba.